ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika ukumbusho wetu wengine, na ukumbusho huu bado tuko tunakumbushana kuhusiana nini baada ya Ramadhani. Na leo biidhnillahi taala tutakuwa katika kisimamo cha tano, kisimamo alwaqfatu alkhamisa, kisimamo cha tano. Na kisimamo cha tano ni alaina bil istighfar wa shukr, alaina bil istighfar wa shukr, ni juu yetu kuleta istighfar na kushukuru. Inatakiwa tuwe ni wenye kukithirisha kufanya kwa wingi istighfar, kwani huko ni kuhitimisha amali njema. Amali njema inatakikana ihitimishwe na istighfar, na ndiyo miongoni mwa amali njema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea ya kwamba baada ya kuswali tulete istighfar. Tumetoka katika swala, ibada ya msingi, ibada muhimu, ibada ya kwanza itakayokaguliwa na Allah, lakini tunaleta istighfar. Huenda kuna makosa ya hapa na pale katika sala, na vile vile baada ya Ramadhani, mbali na kwamba imemalizika, lakini tukumbuke kwamba tuwe ni wenye kuleta istighfar. Hivyo hivyo tunatakiwa tuhitimishe funga kwa kukithirisha istighfar. Tukithirishe funga, tukithirishe baada, tuhitimishe funga, mbali na kwamba tumehitimisha, lakini hii istighfar ya kila siku. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta istighfar kwa wingi zaidi ya mara 70 au mara 100 kwa siku, na yeye hana dhambi, maasum, amelindwa na Allah, amehifadhiwa na Allah, lakini alikuwa akileta istighfar kutufundisha sisi waja ambao tuna dhambi tuwe ni wenye kukithirisha kuleta istighfar. Ndio Umar bin Abdul Aziz, khalifa wa nane katika dola ya Bani Umayya, alitawala kwa miaka miwili kuanzia mwaka wa 99 mpaka 101 Hijri, yani karne ya kwanza ya Hijria, na ni miongoni mwa tabiina, na alikuwa ni mwanachuoni. Aliwaandikia magavana maliwali wake waliokuwa sehemu zote ya dola ya Kiislamu, akiwaamuru wawe ni wenye kumaliza Ramadhani kwa kuleta istighfar na kutoa sadaka. Ya kutolewa sadaka tunaijua yani, kwa sababu kuna sadaqatul fitr, kuna zakatul fitr ambayo inatakiwa itolewe kabla ya watu kwenda katika musalla, kwenda kuswali swala ya Idi. Kwa hivyo sadaka inajua, lakini inajulikana kwa sababu iko moja kwa moja, lakini hii ya istighfar inaonekana kwamba khalifa huyu aliweza kuichomoa na kwa kuilinganisha na ibada nyingine. Kisha akasema, semeni kama alivyosema baba yenu, kama alivyosema baba yenu. Baba yetu ni yupi? Baba wa walimwengu wote ni yupi? Baba wa wanadamu wote, Nabii Allah Adam alayhi salam. Katika Suratul A'raf amenukuliwa akisema, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, Mola wetu tumezidhulumu nafsi zetu, na ikiwa hutakuwa ni mwenye kutusamehe na ukaturehemu, basi tutakuwa ni wenye kukhasirika. Vile vile anaendelea sema kama alivyosema Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, walladhi atmau an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, kama ilivyo katika suratu Shu'ara. Walladhina, yule ambaye kwamba, yani Allah, atmau ni na matumaini, an yaghfira li, kuwa atanisamehe mimi, khati'ati, makosa yangu, yawm ad-din, siku ya Kiyama. Na kama alivyosema Nabii Allah Musa alayhi salam, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara la.
Mola wangu, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu, na ikiwa hutanisamehe na hutanisamehe hutanighufiria. Allah akamghufiria, faghafara la, Allah akamghufiria kama alivyosema Nabii Allah Yunus alayhi salam, la, kama ilivyo katika suratu Al-Anbiya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe ya Allah, umetakasika ewe Allah, hakika yangu mimi ni miongoni mwa waliodhulumu. Kwa hivyo nisamehe hii dhulma ambayo nimeifanya. Vile vile tukithirishe kumshukuru Allah kutuafikishia kukamilisha saumu na kusimama usiku. Na ndiyo Allah anasema mwisho wa aya inahusiana na funga. Inaanza Suratul Baqara aya 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwisho anasemaje? Walitukmilu al-idda, na ili mpate kukamilisha idadi. Walitukabbiru llaha, na ili vile vile mumtukuze Allah, ala ma hadakum, kwa yale aliyowaongozani nyinyi, wala allakum tashkurun, na ili mupate kumshukuru. Kwa hivyo inafaa tukithirishe istighfar baada ya Ramadhani, na tuendelee nazo istighfar, na vile vile tumshukuru sana Allah kwa kutuwezesha kukamilisha Ramadhani ya mwaka huu 1442. Si kwamba sisi ni werevu kuliko wengine au tuna nguvu kuliko wengine, la, au tulikuwa na maandalizi makubwa kuliko wengine. Sisi si werevu kuliko wengine, wala maandalizi yetu hayakuwa makubwa kuliko wengine, lakini Allah alitupatia fursa wewe na mimi. Kwa hivyo tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo ametuwafikishia kufanya katika mwezi wa Ramadhani. Insha biidhnillahi ta'ala, mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.